Faraja, mimi nimefurahi sana kwa kunipa jibu langu leo.
Kweli?
Ndio, nimefurahi sana.
Wala usijali.
Ila na kitu hichi kimoja.
Kitu gani?
Naomba unipige busu tamu sana ili niamini kweli unanipenda.
Ah, bana na wewe barabarani hapa mimi naona aibu.
Ndio, hapa hapa mimi nitafurahi. Naomba basi kidogo.
Si kidogo tu. Sawa.
Sasa Faraja unakimbia nini? Faraja!
Eh? Mama Suzi.
Ah, Basuzi jamani.
Vipi bwana? Habari?
Wow, jamani.
Eh, sasa wapi unatoka?
Basuzi, ndani. Sokoni kuzunguka zunguka.
Sokoni kwenyewe hujachukua chochote sasa.
Kusurvey tu.
Ah.
Eh.
Haya sawa, na mimi nimetoka.
Sasa Basuzi, mbona umependeza?
Eh, nimependeza?
Kiatu, tai.
Eh, kweli? Nimependeza?
Yaani, Basuzi umependeza.
Lakini nikwambie kitu, Mungu ni mwema.
Kitambi.
Hali ulioniacha ile, Mungu asingekubali nibaki na hali ile, kwa sababu mimi ni mtu ninayeshughulika. Sema tu hata we basi, sijui kwa nini uliamua kunifanyia vile. Unaona? Kwa hiyo basi, lakini ninashukuru Mungu kwamba Mungu ameendelea kunipendelea kama hivi leo umekubali kwamba nimependeza.
Jamani Basuzi na
Eh, haya basi mimi ngoja nikuache. Eh, nini tena?
Basuzi nawe. Sasa Basuzi.
Mm-hmm. Eh?
Nimekumisi.
Ah, kunimisi sio tatizo. Ah, lakini sasa wewe si unanishikashika hivi. Kumbuka kwamba mimi ni mume wa mtu tayari.
Mume wa mtu yani bwana.
Wewe ulikuwa mke wangu sawa, lakini sasa
Mimi ni mke wako, mzazi mwenzako.
ndiyo ni mzazi mwenzangu, lakini si tulishaachana bwana.
Eh. Sasa Baba Suzi nikwambie kitu.
Tena wewe ndo uliniacha, sio tuliachana, wewe ndo uliniacha mimi.
Ndiyo, sikatai, nikwambie kitu.
Sasa mwenzako mimi saizi nina ndoa, nina ndoa imetulia tuli.
Nikwambie kitu.
Sasa usinisababishe mwenzangu.
Ah, sasa mimi naongea na wewe, siongee na ndoa yako.
Lakini sinakumbuka ulionifanyia bwana.
Haya.
Ehe.
Nikwambie kitu.
Mm.
Naomba unishike.
Eh?
Naomba unishike.
Eh, yani mambo ya kushikana hivi unajua ilikuwa ya zamani, mimi na wewe sasa tunaposhikana hivi bwana.
Naomba unishike.
Ah, basi sasa si umelizika, nimekushika sasa.
Baba Suzi, nikumisi.
Mimi tena. Mimi mwenzako nina mke nimekwambia, tangu ulivyoniacha mimi alipatikana na mimi maskini mwenzangu nikamuoa, tunaishi mpaka saizi, na unavyosema napendeza ndo kanitengeneza huyo.
Sasa Baba Suzi, naongea na mimi, unaongea na yule.
Mm. Ah, sina kujibu unachoongea.
Nishike.
Eh?
Haya.
Lakini sasa unanishawishi unajua.
Geuka. Niangalie.
Hebu tembea mpaka pale nikuone kwanza. Minyama tu. Unatingisha minyama tu. Ukipita minyama. Ah, njoo njoo. Njoo. Masuzi.
Umeikubali?
Hii haivumiliki. Ah, uzalendo umenishinda. Niko tayari kukupa unachohitaji.
Twende.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo
Sasa tufanye kesho. Maana mimi saizi sina kawaida ya kuchelewa nyumbani kwa mke wangu.
twende. Twende tukaichape Baba Suzi, hujaimisi?
Yaani nataka leo leo.
Leo leo isipoe, ikipoa sio nzuri.
Na nikikumbuka mapigo ya zamani yale. Ah, yeah.
Twende huko.
Unagonga unagonga. Ah, wewe kumbe mtaalamu wangu. Hapo anadumbukia. Ah, anko michezo yenyewe hii. Au nikununulia tu simu yako anko?
Ah, lazima.
Eh? Nikununulia tu simu yako.
Eh.
Maana sasa simu yangu
Eh. Ah, game nzuri.
umeona?
Eh.
Eh? Hiyo, aina hiyo ni download kwa sababu yako.
Ah, asante.
Unadumbukia, unadumbukia. Anko, mbona umepozisha?
Anko, twende nikakuonyesha.
Mbona umepozisha?
Wewe twende.
Nini na wewe anko, mambo yako kila siku. Mambo yako yaishi bwana. Hmm? Kuna nini?
Salus est procul
Wewe anko.
Watoto mnacheza mchezo wa kujificha ficha. Hebu acha kujificha ficha. Sivyo sasa tucheze kiutu uzima uzima.
Naona sasa unaendelea kuja sana. Alafu wewe alikwambia kwamba wewe unaweza kushindana na mimi ni nani?
Nilishakupa onyo. Sasa katika umerudia tena kuja kwenye nyumba ya Mr. Ukebe. Sasa nitakufanya kitu kibaya.
Yaani mimi unanifanya kitu kibaya, si ndivyo? Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Ukiendelea kunyanyua huo mdomo wako, nitahakikisha ni mara moja na kufanya tu fyu. Sawa eh? Na hisi utakuwa umenielewa.
Kama utanifagia mimi nitakugeuza kuwa kuku. Watoto wengine bwana. Haya. Mbona leo unakaa mbali? Basi sogea.
Kwani anko wewe ni nani?
Mimi ni mtu mwema.
Mbona nimeona kitu ambacho sijawahi kukiona?
Anko, usiniogope. Mimi nimekuja kwa ajili yako. Ningekuwa mtu mbaya ningekuwa nimesha kuzuru na wewe.
Sawa, lakini unaniogopesha sana.
Usiogope, basi sogea.
Anko umeniogopesha lakini.
Usiogope bwana, mimi nilikuwa nakusaidia. Unajua angekuzuru.
Basi sawa. Mimi nimekuelewa, mimi nakuamini wewe.
Sawa.
Wewe tajiri. Niambie. Ah. Sawa ndugu yangu, nimekupata sasa. Hapo hebu nitajie kwanza hizo namba mara moja nisiandike hapa. Eh. Samahani, ngoja kata kwanza nakupigia. Wewe unapata wapi ujasiri wa kutoa simu hapa na kupeleka huko? Nini unaficha?
Wewe simu yangu ya nini?
Ni kitu gani unaficha kwenye hiyo simu?
Simu yangu wewe unataka ya nini?
Hebu sikia, nipe hiyo simu.
Sasa simu yangu ya nini? Na wewe una simu yako ile. Kwani shida iko wapi?
Nipe hiyo simu.
Sitaki. Bwana, simu yangu ya nini?
Hebu nipe hiyo simu.
Sitaki bwana. Ah.
Wewe. Huyu ni nani? Nakuuliza huyu ni nani?
Mimi simjui.
Umjue? Umjui na mtu unachati naye? Hii message imeingia sasa hivi mara ya mwisho hapa na.
Bwana, kwani lazima umjue kila mtu anayechati naye? Mimi simjui.
Vizuri. Mjue? Sasa sikia. Si umjue? Umjue.
Naomba simu yangu. Unaenda wapi sana simu yangu bana?
Wewe si umjui huyu?
Sasa si uniachie simu.
Nikuachie simu ili wapi? Hebu baki jitulize hapo. Si umjui?
Ah.
Vipi?
Wewe si ndo Justice? Chumba namba 110. Wewe si ndo ulikuwa unachati na mke wangu? Ni pazuri sana, hasa kwa hadhi ya mke wangu. Lakini nikikuangalia umri wako na vitu ambavyo unavifanya, umechagua njia ambayo sio sahihi. Laiti kama hizi gharama ambazo unazitumia hapa kuwekeza kwa wake za watu, ungekuwa unawekeza kwenye miradi yako, ungefanikiwa sana mdogo wangu. Njia uliyochagua sio sahihi. Wakati kichwa cha juu kinaumiza akili, nitapata wapi hela? Kichwa cha chini kimeitafuna hela yako. Pole sana. Nakupa pole kwa sababu njia uliochagua sio sahihi. Labda tu nikupe onyo wewe mwanaume mwenzangu ambaye bado hujatoka huko, ambaye bado upo usingizini. Kwa leo sitakufanya chochote, lakini nikuahidi tu kwamba endapo nitakukuta siku nyingine.
Samehe basi.
Mbona sitambui malipo ya wema ni ubaya? Onana sijui malipo ya ubaya ni wema. Mbona sitambui malipo ya wema ni ubaya? Mbona na sijui malipo ya ubaya ni wema.